Zinakwenda 30 sasa. Sitatenda haki bila kukuuliza hili swali na sita labda mtendea haki rais wetu wa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan, na wewe ni advocate wa haki za kina mama na watoto. Sasa kuna neno gani ambalo unaweza ukamwambia Mama Samia Suluhu Hassan? Yuko katika maridhiano sasa hivi ya kisiasa ili kuleta siasa za wanaita nini hizi za kiustaarabu Tanzania, na tunazungumzia haki tu za viongozi wa vyama vya siasa, lakini kuna watu wengine muhimu sana, hususan wakina mama na watoto, nao wanahitaji haki. Sasa unapeleka salamu gani kwa Mama Samia Suluhu Hassan kama diaspora kuhusiana na suala hili za haki za kina mama na watoto Tanzania? Karibu dada Tina.
Asante. Kwanza niseme kwamba hii issue ya immigration policy ambayo tunaiangalia imepewa kipaumbele kwa sababu pia yeye mwenyewe mama ameiongelea, na hata akifika huku kwenye nchi zetu nyingine za nje anatutafuta na kuongea na sisi na kujua matakwa yetu ni nini. Okay? So mimi nitampongeza kwa sababu ameiongelea, definitely ameileta. Na now kwenye issue ya gender, knowing kwamba my president is a female president. Unajua sisi tunapewa sana big up, yani kwamba tuna female president in Africa, and it's a big deal. We need to what? We need to also practice it. Sasa hii sera yani kwa mfano hadhi maalumu au ni dual citizenship, whatever comes out, alafu bado kuna hivi vipengele ambavyo viko clearly, ukiangalia kwenye website ya immigration clearly, gender inequitable. It will be unfortunate, mama. Kwa tunaomba tuiangalie hiyo ili tuwe in alignment with actually what we believe in and what we tunachokifanyia kazi, issue ya gender equality. So that's hicho ndo nitakacho salamu zangu kwa mama. Na sidhani hata nipinga kwenye hilo.
Sasa katika suala la watoto sasa, najua uko karibu sana vile vile na watoto. Sasa kuhusiana na masuala haya ya uhamiaji kwa watoto wa wazazi wao ni wa Tanzania ambao wamezaliwa nje ya Tanzania, mtazamo wako au maoni yako kuhusiana na haki zao hawa watoto, unapeleka salamu gani wizara, katika wizara husika au katika taasisi husika au katika watu husika Tanzania, katika kuliangalia na kujaribu kulitafakari suala hili? Kwako dada Tina.
Nitaliongelea kiupana, watoto kiupana, na pia ningependa kushare my personal side of it story. Watoto, they don't choose where they are born. They don't choose wazazi wao. They just come. And ni sisi tumeweza kureplicate, tumekuwa na watoto ambao tumeweza kupanua let's say assets za Tanzania or human capital za Tanzania. Ni vyema kwamba tuwa consider na wao watoto vizuri katika haki zao pia. Otherwise wata end up kuwa kwenye situation ya identity crisis as well, kwa sababu hawajijui wako wapi. I'll tell you an example. Mimi na watoto watatu wavulana. One is 12 years old and then twins ambao wako 7 year olds. My 12-year-old huyo mkubwa, he is a Pan-African in the making. Okay, this boy, he loves Tanzania. He loves Africa. He knows, yani anasoma kuhusu, anajua historia ya Afrika. He's 12. Okay? Ye mwenyewe anasoma, hajaanza bado kusoma kuhusu Afrika shuleni. Lakini hata mwalimu wake ananiambia, yani mtoto anajua kuhusu Afrika kuliko yeye, na I am pretty sure anawashinda watoto nyumbani. Na anajituma mwenyewe. Huyu ni mtoto ambaye alikuja kwangu, ameshakuja kwangu mara 2 kuniambia, "Mama, am I Tanzanian or an American?" Okay. Alafu akaniambia, "Mama," so namwambia kwamba you're a Tanzanian and you're also an American, right? And then ananiambia, "Mama," so he knows these issues very well because we talk about it. Alafu ananiambia, "Mama, unaniambia when I'm 18 years old, nikifika 18 years old, inabidi nichague. I don't want to choose." And it's very painful kama mzazi to hear that. This is a boy ambaye ana organize African parties. Okay. This boy has African Jeopardy. Kama unajua the Jeopardy game ya Africa, to educate other kids about Africa. He knows all the maps, all the flags, za nchi zote Afrika. Okay? And to tell him who he is, how do you answer that question? So it's very hard. That's why for me, I talk. I'm here, I'm talking on to put the limelight on this. Is this really necessary to subject our kids to this situation where they have to choose? Is it really necessary to leave these assets? Okay, kuna watoto wengi ambao wanakuwa raised hapa Marekani with wanakuwa exposed to vitu vingi na vya worldwide na okay, whatever we call first class education, I don't know, but anyway, they exposed na vitu, lakini kwa hiyo tunaamini kwamba they'll have good, very good contribution. Kwa mfano mwanangu mimi tutaenda nyumbani sama, mwanangu ameshaanza kuandaa kozi ya watoto kwenye mambo ya designing cars, kwa sababu mwanangu yeye ni he knows more about cars than adults, okay? From an engineering perspective, he's working on designing a course for kids in Tanzania on designing cars, okay? Anataka kwenda kufanya kazi na mechanicals wa KP Auto. This is my kid. So you tell me that huyu mtoto akifika 18 hataweza kujua kujitambua yeye kama ni Mtanzania. How do I tell that to him? How do I explain that to him? So naomba mtusaidie katika haki za watoto na pia nchi kuweza kuleverage hizi assets tunazozijenga hapa, tunazoziandaa kwa taifa la Tanzania la kesho. Asante.
Umeongea kwa niseme hisia ambayo itapeleka ujumbe kwa wale wanaohusika, wafuatiliaji wa haya masuala yanahusiana na watoto na uhamiaji, na kama katika hiyo labda sheria itakayokuja au sera au katika siku za baadaye. Sasa tumalizie tu neno lako la mwisho. Kabla hujatoa neno lako la mwisho, hebu tuambie, unafikiri umoja wa wana diaspora hapa Marekani, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia wa Uingereza au wa Ulaya au wa Asia, umoja wa wanadiaspora hapa Marekani uko strong au weak? Kwako dada Tina,
Uko weak.
na ni nini hasa kinatakiwa kifanyike ili kuufanya umoja wa wanadiaspora wa Watanzania hapa Marekani uwe strong? Kwako dada Tina.
I think kama tungeweza kumwagiwa maji ya baridi and wake up a little bit and focus on the most important things, ingekuwa vyema. I think tunatakiwa to focus on the end goal na be mission focused, okay? Tuna engage in very, we waste a lot of time, okay? Kwenye kuengage, kwenye kudiscuss vitu ambavyo havina msingi. Na honestly, it doesn't work well kwetu sisi. Unaona, it doesn't, hatuoneshi ile value add yetu. How can we be split? It's okay. Actually, it's okay kuwa different. It's very good. I mean, I think American has been built because of right? Na it continues to be built that way, right? But in an intelligibly way, and then not in roundabout discussions ambazo hata hazina weight. We spend a lot of time on that instead of being constructive and say, how do we move forward together despite our differences in opinion? Okay, so we go in circles, we go forward, we go in circles, then we go back several steps. Ndio tatizo letu. Kwa hiyo tunashindwa hata kuwa na huo umoja. It's quite unfortunate. Sasa if we're not organized sisi wenyewe, how do you expect kwamba serikali nayo iwe organized, yani iwe organized for us? Yani why? Eh? What is it? What is the picture about? Na je, kweli kama tuko hivyo, wakianza kufikiria kwamba okay, hiyo assets tunayoongelea, right? Na capital ambayo tunaiongelea, tunayotoa. Sasa kama tuna behave namna hiyo, je, kweli ni sisi watu ambao tunaweza tukawa depended upon baada ya hizo hadhi maalum na dual citizenship kweli kuwa na value add kwenye nchi, yeah? Kwa sababu hivi vitu lazima tuwe na ushirikiano, lazima tuwe tuna collaborate together, lakini unfortunately we're not there. And like I said, I wish we had ice water and then tujiwagie wote and then shake ourselves up and figure out kwamba what's important.
Sasa neno lako la mwisho kwa ndugu, jamaa na marafiki waliokuweko nyumbani, tupeleke nyumbani sasa. Neno lako la mwisho, what is your last word? Karibu dada Tina, sorry.
Kwamba sisi ni Watanzania kama wao, na kwamba tukiweza ku collaborate pamoja tutafika mbali. Hata kama sisi tuko mbali, lakini our heart is in Tanzania, very much so. Wengi tuna connections, tuna keep in touch with mambo mengi ambayo yanaendelea Tanzania, even more than hapa Marekani. Mi najua for instance, I don't know much about serikali, policy za serikali za Marekani na nini na representative policies. I don't even follow, like. But if you ask me what's going on in Tanzania, I'll tell you what's going on in Tanzania. Okay, that's because that's where my heart is. Na najua siko peke yangu, tuko wengi na tunaongelea hivi vitu kwenye magroup all the time kuhusiana na Tanzania. Kwa hiyo ni tuko pamoja na kwa sasa hivi dunia inavyoenda, lazima tuwe pamoja. Hakuna njia, there's no way ambayo tutaweza kuwa tunafanya vitu tukiwa kwingine, tukiwa split namna hii. Unaona? Tunahitaji kutambuliwa, tunahitaji hata kama tuko 0.005% of the population, lakini tunahitaji kutambuliwa. Na tunahitaji enabling policy environment ambayo itatusaidia sasa. Kwanza pia itawasaidia kwa sababu tunafanya vitu lakini hatusemi, tunafanya underground. Kwa hiyo mtaweza kujua vizuri kwamba tunachofanya ni nini, kwamba ile nyumba ni ya nani, kwamba ile shule ni ya nani, hospitali ni ya nani. Okay, hiyo mtaweza kujua. Na pia kingine niseme kwanza, unajua kama Mtanzania, I invest in Tanzania bonds, okay? And I'm in a group ya investors, and all the time tukiwa tunaongea kuhusu mambo ya investment is I feel bad kwa sababu wao Tanzania, wao hawawezi, they are really good investors, right? And they are always talking about stocks in Tanzania, but like they're a handful of stocks, versus the many stocks ambazo, kwa hiyo I feel so bad always kwamba tukiongelea stocks ya Tesla imeenda hivi na nini, kwa sababu they don't, they have difficulties kuinvest in America, okay? Na mimi sasa, mimi I'm able to do that. I'm able to do here na kule, yani kote kote, unaona? And now imagine, but I'm able to do that. Wengine wengi diaspora cannot do that, cannot do what I do, right? Now, Tungeweza ku open up, kuwa na policy environment nzuri, zile bonds na zile sijui mutual funds ambazo tulizopo nazo Tanzania zitakuwa loaded na Marekani na diaspora, not Marekani but diaspora in jumla, unaona. Na serikali ile na bondi, ni uzuri wake ni kwamba inaenda kwa serikali, unaona. Kwa hiyo now, kwa sababu unajua issue ya remittances ni kwamba there's not a very good way of, wanaiona ile namba, lakini there's no way of really a good way of managing that amount of money, unaona. Kwa hiyo kwa mfano kukiwa kuna bond, kuna nchi nyingine ambazo wana diaspora bond kwa mfano, hebu imagine tutawekezaje humu ndani, unaona. Kwa hiyo kuna hizo advantages, tuifungulie milango ili tuweze kufanya nini, tu invest zaidi, mjue tunachokifanya, lakini tuwe part and parcel of the narrative na dialogue ya kunini, ya kuendeleza pamoja nchi yetu.
Aliyekuwa akiongea nasi au kufanya mahojiano haya katika siku hii ya leo ni dada Tina ambaye anatokea katika mji wa Austin, Texas hapa Marekani. Tunashukuru sana kwa kupatia muda wako wa kuongea nasi American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV katika siku hii ya leo. Karibu tena ukipata nafasi, na tunashukuru sana kwa kuungana nasi.
Asante, asante. Ninataka nije unialike tuongee kuhusu afya. Jana serikali ilitoa ripoti ya kuhusiana na mwenendo wa afya kuhusiana na watoto na nini, haiendi vizuri sana.
Asante.
Kuna vitu tuna make improvements, kuna vingine bado. Tuongelee kuhusu afya next time. Asante sana kwa kunialika.
Sawa. Asante sana na nashukuru, tutakualika. Wewe tupatie tu muda, ni lini uko tayari, tutakuita ili tuje tuongelee masuala ya afya katika nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.
Asante. Okay.
Asante sana.
Thank you.